An taghtasila almar'atu bifadli arrajuli, kuoga mwanamke kwa mabaki ya mwanamume. Yani fadli ni maji alobakisha mwanamume. An taghtasila almar'atu bifadli arrajuli, amekataza Mtume mwanamke kuoga kwa maji yalobakishwa na mume wake. Au arrajulu bifadli almar'ati, au kuoga mwanamume kwa mabaki ambayo kwamba yamebakishwa na mwanamke. Waliyaghtarifa jami'an, lakini wateke wote. Yani maana yake inawezekana wote wakasimama, kila mmoja akateka kwa time yake. Kisha hadithi inayofuatia hapo hapo waona Ibn Abbas ampokea Mtume sallallahu alaihi wasallam asema anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana yaghtasilu bifadli Maimuna, Mtume alikuwa akioga kwa mabaki ya nani? Maimuna. Hii hadithi tuliosema Mtume amekataza mtu kuoga kwa maji aliyobakishwa na nani? Mwanamke. Na mwanamume naye asioge kwa maji aliyobakishwa na nani? Waliyaghtarifa jami'an, lakini waweza wote kufanya nini? Kuteka. Huwa akipitisha kopo lake na huwa akipitisha kopo lake. Kisha hadithi inayofuatia Ibn Abbas asema anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaghtasilu bifadli Maimuna, Mtume alikuwa akioga kwa maji yaliyobakishwa na mke wake nani? Maimuna. Al-Imam Muslim na ashabi sunan pia wamepokea. Kisha akasema ightasala ba'dhu azwaji nabii sallallahu alayhi wasallam fi jafnatin fajaa yaghtasilu minha faqalat inni kuntu junuban faqala innal ma'a la yajnubu. Na riwaya nyingine, baadhi ya wake za Mtume waliwahi kuchukua maji kuogea katika kama dishi, fi jafnatin faqalat, mmoja akasema, yani maana kama nitakuwa ni Maimuna, kama nitakuwa mwingine, lakini akamwambia Mtume inni kuntu junuban, nilikuwa nini? Na janaba. Yani maana yule mke akamwambia Mtume, bwana mimi nilikuwa na janaba, maji nimeogea. Faqala, Mtume akamjibu innal ma'a la yajnubu, maji haambukizwi janaba, maana wenye janaba wewe, haya maji hayadhuri. Ilmu alhadithi ina umuhimu sana, maana unaweza kuta hadithi hii yasema hivi, hii yasema hivi, na wanazuoni wameweka mlango mzima namna ya kuziozesha hadithi. Kuziozesha maana yake hadithi imesema hivi, imesema hivi, chukua moja. La, namna ya kuziozesha ni zote zikatolewa njia nikawa zatumika zote, yani zikatafutiwa njia zote zikafanya nini, zikawa zatumika. Hadithi hii ambayo kwamba tumeitanguliza ya kwanza, naha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Al-Badr al-Aini asema rahimahullah fi al-hadithi الشريف جواز اغتسال الرجل والمرأة في من إناء واحد, kuwa yawezekana, yajuzu, yafaa kuoga mwanamume na mwanamke katika chombo kimoja, katika chombo kimoja, ndoo moja, wakashirikiana, kila mmoja akawa yuwateka. Wakadhalika alwudhu, vile vile kufanya nini? Kutawadha pia katika ndoo moja, wakishatia nia ya ikhtirafu, huyu ateka na huyu afanya nini? Yuateka. Lazima turudie, wakishatia nia ya maana ukienda moja kwa moja waweza kuteka tu, itakuwa mambo mengine, mpaka watie nia ya ikhtirafu. Wafihi jawazu tathhiri almar'ati bifadli arrajuli wa amma al'aksu fajaizun 'inda aljumhuri sawa'an khalat almar'atu yadaha bilma'i au lam takhlu. Asema na katika hadithi hiyo hiyo pana kujuzu mwanamume kutawadha au kuogea mabaki ya nani? Ya mwanamke. Kisha wakasema lakini kinyume, yani mwanamume aweza kuoga kwa mabaki ya mwanamke. Kisha wakasema lakini kinyume haiendi. Kinyume ni vipi? Mwanamke kuogea ya mwanamume, fi jawazu tathhiri almar'ati bifadli rajuli, la afwan, mwanamke kuweza kuoga na mabaki ya nani? Mwanamume. Mwanamke kuweza kuoga na maji yaliyobakishwa na mwanamume. Kisha asema wa amma al-aks, Ama mwanamume kuoga na mabaki ya mwanamke, asema yajuzu inda aljumhuri, wanazuoni wingi wameenda. Ina maana na kuna baadhi ya wanazuoni wamefanya nini? Wamekataa. Utajiuliza kwa nini wamekataa? Sababu ni hii, kwa sababu baina ya mwanamume na mwanamke ambaye kwamba mwili wake wakubali kubeba uchafu wa maajabu ajabu mwanamke kuliko nani? Mwanamume. Na hilo liko wazi kitabia. Yaani mfano mwanamke aweke ndoo ndani, akwambia bana, mimi siku zangu zimeisha leo ndo nenda kujitahirisha, kisha abakisha yale maji, wewe ukiingia utayamwaga tu, kitabia tu. Ndio wanazuoni kwamba kinyume, lakini baadhi ya jumhuri wamejuzisha, lakini wengine wakasema a, kwa sababu tayari mujarrad wa kukwambia mke wako bwana, leo ndo nimejitahirisha mimi, lakini nimekubakishia maji pale, wewe ukiingia fikra zako takuwa fikiria vitu vingine, takuwa uangalia yale maji, lakini hajabadilika rangi, hajafanyika kitu fulani, tayari mawazo yatakuchukua. Kwa sababu gani? Mwanamke ndo madhina ya kubeba uchafu kuliko nani? Kuliko mwanamume. Ilipokuwa hivyo, ikawa mwanamke aweza kuoga kwa yafaa kuoga kwa mabaki ya mwanamume. Kisha akasema wa amma al-aksu, kinyume chake. Wakasema jumhuri ya wanazuoni, lakini jumhuri ya wanazuoni imekubali. Na kwa hadithi ya Mtume ile, kwa Mtume ashawahi kuoga kwa mabaki ya Sayyida Maimuna, ikawa yafaa. Kule nyuma ile naha sasa ni vipi? Taulizana ile nyuma, mbona hizi huku mbele zimechangia changia sana, zimesupport. Kisha hii hadithi ya nyuma imekuja naha Rasulullah an taghtasila almar'atu bifadli arrajuli. Tutakuja tena katika ilmu ya hadithi na ilmu ya usuli. Nahi inapokuja imegawanyika katika sheria. Sio kila hadithi naha basi ni haramu. Sio kila hadithi ikianza naha Rasulullah wewe wajua ni haramu. Bali wanazuoni wamegawanya nahi. Pana nahi ambayo kwamba huja kwa maana ya karaha, si vizuri. Naha yaweza kuja hadithi naha Rasulullah, lakini sio haramu, yani maana yake ni karaha. Hiyo karaha yenyewe ya naha, kisha wanazuoni wakaigawanya, wakasema naha ikija huwa ni karaha mara nyingine. Kisha karaha yenyewe ima ni karahatu tahrim au karahatu tanzih, ima ni karaha ya kuharamisha au ni karaha ya kujiepusha na kile kitu, yani si vizuri. Sasa nahi ya hapa iliyokuja hadithi hii, baada ya kuja hivi hadithi nyingine, tukawa tutapata hukumu ya kuwa Mtume alioga na mabaki ya Sayyida Maimuna. Ikaja kwenye riwaya nyingine katika Ashabu Sunan ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alioga kwa mabaki ya moja katika wake zake, katika dishi maji yamebakia. Yule mwanamke, yule mke wake akamwambia, faqalat inni kuntu junuban, mimi nilikuwa na janaba. Mtume akamwambia innal ma'a la yajunubu, maji hayashiki janaba. Manake kuwa maji hayashiki janaba, manake naweza kuoga nayo. Na hadithi nyingine ambayo kwamba imekuja pia ya kuruhusu kuoga, maana yake tutapata ile nahi ya kule sikuwa ni haramu, ni masala kuwa si vizuri. Wewe utaangalia wewe sasa mke wako kama mke wa Mtume, hasa kipimo chiko hapo. Kufaa yafaa tena wote wawili. Hii ama al-aksu pia jumhuri ya ulama wamesema yafaa. Jumhuri ya ulama ni kuwa yafaa kuoga kwa mabaki. Na hadithi hii twaja kuzungumzia yale yale maji, yani maana yake kuonesha hata mwanamke akiwa na janaba akiogea yale maji, akayogea yale maji hayashiki janaba, yale maji hayakosi tahara, ubaki na vile vile utahara wake na akatahuru, lakini kwa sharti ni kwa maji yale anaogea yasirudi wapi? Ndani. Kisha wanazuoni wakaja wakasema pia kule kurudi ndani husamehewa, kwa sababu ni kitu ambacho kwamba huwezi kufanya nini, huwezi kujikinga nacho, ambapo kwamba pana kaida katika kawaid fiqhiyya yasema umumul balwa. Umumul balwa, umumul balwa ni kupatikana na kitu ambacho kwamba we huwezi kuepukana nacho, atakafanya nini? Mfano nyumbani kumeingia panya, panya fuli, yani time yote wewe ukisimama mara moja unaweza kuona panya amefanya nini, amekuteremshia choo, na wewe waswali pale nyumbani. Sasa takuwa ngazi wewe utawadhi, wewe ukisimama kwenye swala uvunde swala uende utoe choo.
Urudi utawadhi tena, ukisimama, ile huitwa umumul balwa. Nyumba kama ile waweza kuswali wewe na swala yako ukafanya nini? Ukapita. Ukimaliza ukaendelea najisi ukafanya nini? Kwa sababu ya umumul balwa. Kinyume chake sio kwamba mahali si sana. Sio basi panya siku moja nkuja kitua, jamaa alisema kwenye darasa panya hana neno. Sijasema panya hana neno. Nimesema nyumba ikiwa imeenea panya mpaka huwezi kujihifadhi nao, ni panya tu ile nyumba, basi huwa ni umumul balwa. Na katika umumul balwa wengine nao ni maji, kuzuia maji yasirudi kwenye ndoo. Na vova siku hizi hivi huwezi kusema mimi nina experience hapa nikiteka, labda uteke kule ufunge mlango utoke kwa nje uyuni, lakini madamu utasimama pale pale, hakuna experience hiyo. Lazima kuna maji yatafanya nini? Yatarudi. Sasa maji yatakaporudi, umumul balwa, wanazuoni wengine wamesamehe. Sasa ilipokuwa maji yatarudi ndani, Mtume akaleta hadithi ya kwanza ya nahi kwamba ni karaha. Kisha pana hadithi zikaja kuwa yafaa. Sasa wewe angalia kama unao moyo wa kuoga na mabaki ya mke wako, sheria yafanya nini? Ya ruhusu. Na kama huna moyo waona mimi hapa bana, acha nikatie maji mengine, utatia maji mengine. Kila mmoja, na pana hukumu zingine, kila mmoja hupata lile jawabu, hupata kwenye roho yake kila mmoja. Kila mmoja hapa ashapata jawabu, mimi naweza. Mwingine mimi ustadhi uongo, tusidanganyane, huwezi. Mwingine huweza. Lakini kisheria mwanamume kuoga na mabaki ya mwanamke aweza kuoga nao. Osho la kawaida ndo kabisa, kama mfano ni kuoga kwa kawaida ndo kabisa, manake ameoga kwenye ndoo, si tahara ya janaba wala nini, wewe ukiingia nao utaoga. Ama janaba pia waweza, lakini kwa sharti yale maji yasiwe ni mustamal. Kwa hivyo katika hii hadithi mbili tumepata ile nahi ya kwanza ni nahi ya karaha. Ndio alimamu Ahmad ibn Hanbal akasema, lakini ikiwa ule mwanamke atatia mkono ndani katika yale maji na tayari yeye waoga tayari janaba na maji, ana maji ya mustamal, kishatia mikono ndani, alimamu Ahmad asema mwanamume hawezi kuja kufanya nini? Kuyaogea. Akasema lakini panao riwaya kuwa Sayyidina Abu Huraira akikataza mwanamume kuoga na mabaki ya mwanamke, wanazuoni wakajibu wasema labda alikuwa hajapata habari kwa mtume, kwingine amesema hivi, manake kama Sayyidina Abu Huraira amesema hivi, manake si lazima kuwa hadithi zote kwa amezisikia, ni sahaba mtume amesikia baadhi ya hadithi. Sasa kuna kauli katika sira ya kuwa Sayyidina Abu Huraira alikuwa akifanya nini? Akikataza. Sasa huyu mwanachuoni umjibia, usema labda yeye hakuipata habari hadithi kwa mtume, kwingine pia alisema hivi, na hiyo kitu yawezekana ndani ya Madina, inawezekana kawa yeye ameketi na mtume akasikia naha Rasulullah, kisha mtume aketi kwenye majlisi mingine akasema. Muhimu tu tuangalieni hawa wanazuoni, angalia namna ya adabu mtu anavyomjibia sahaba. Akwambia Sayyidina Abu Huraira lakini alikuwa akikataza mwanamke kuoga, mwanamume kuoga na mabaki ya mwanamke. Hakushikilia haraka haraka, yeye kama nani? Umemwona ubangaranyifu? La. Ambao kwamba sasa utakuta barobaro kama mimi ameketi kwenye meza mshambulia Sayyidina Abu Huraira kama mwandawazimu, kwa sababu ya hadithi tu, yeye ameona Abu Huraira hadithi hii amesema hivi. Ili nalikusudia kulisema, barobaro kama mimi atamshambulia Sayyidina Abu Huraira. Angalia huu ni mwanachuoni, hao wanazuoni wamehifadhi mahadithi, wamesherehesha, lakini anapotaka kumjibia Sayyidina Abu Huraira akwambia nini? Akwambia labda alikuwa hajapata habari ile kwa kuna ile hadithi nyingine. Angalia ashamtoa kwenye nini. Lakini mtu mwingine atakwambia si ajichukulia kwa kichwa chake huyu. La, lazima tuwe na heshima na maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya hadithi hiyo, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaja katika hukumu ya wanyama hao. Wajua waweza kuweka maji, hujui mnyama gani amekuja kunwa. Na siku hizi nyumba zetu hizi paka usiulize. Sababu mtu wa kwanza ambaye kwamba yuko katika hizi nyumba hakaribishwi ni paka. Wewe nenda kokote, yeye atakuja ni mgeni wako, utake usitake.
Sasa kuna mandoo ya maji yamewekwa na paka nao waja. Je, hukumu za hawa wanyama ni vipi? Ukimwona labda kurabu yanwa maji, nani ni jibwa. Sasa kila mmoja ana hukumu yake. Ama paka utaona wanazuoni wingi katika wanyama hawa, ndege hawana shida. Huyu paka huyu, wanazuoni wingi utaona kwambia paka akinywa maji kwenye nini, yale maji yako kwenye tahara yake vile vile. Sababu gani? Sema kwa sababu paka ana tabia ya kujifuta mdomo. Ana tabia yeye paka akila baadaye hujirambaramba akafutafuta mpaka akawa mwenyewe msafi. Sasa akwambia akija akinwa katika nini yako, hata wengine wasema lau utamwona paka amegusa najisi kisha akapotea kama kwa nusu saa, kisha ukamwona kuja amedara kwenye ndoo, pia ile ndoo yabaki kwenye tohara yake, kwa sababu ya ile tabia ya kuwa yeye apenda kufanya nini? Apenda kujifutafuta. Lakini kuna mwenyewe kama jibwa vile akija kinini, story imeisha. Hakuna ati jibwa wangu wa kizungu. Siku hizi kumetoka madhehebu, utasikia ati jibwa wako tofauti. Ehe, alhabibi wako tofauti vipi? Atajua jibwa wa zamani au waliotajwa kwenye hadithi ni wale majibwa hawaelewelewi, wale makuro nini sijui aitwaje mtaani, makuro sijui nini nini. Ehe, sasa wazungu wana vijibwa vizuri, sijui vaelewa paka lugha. Hakuna kuelewa lugha wala nini. Jibwa ni jibwa, ana hukumu ya jibwa. Tutaenda katika madhhab na tusema tutaenda kwenye hukumu ya jibwa si moja kwa moja, yani maana yake tutaenda wanazuoni wamesema nini. Tutaenda Imamu Malik hukumu yake jibwa vipi? Sijui utaweza kuona watu washika jibwa hivi ukashangaa, wewe madhehebu yako ya Shafi ukasema usimpi mkono mimi huyo. Kumbe madhehebu yake imefanya nini? Yamemruhusu, yana kiwango fulani, yani paka awe hivi hivi hivi. Mnafahamu sio? Kama mfano mpaka mkono wako uwe maji maji kisha umguse, au yeye mwenyewe akurambe na ulimi wake, au yeye ulipomshika kwenye zile nyele zake awe tayari ameramba na ulimi na haijakauka, wewe ufanye nini? Ushike. Kwa hivyo jibwa ana hukumu nyingi, lakini isije masala ati jibwa wa kizungu hana neno, atakuwa tadhulumu majibu wa Kiafrika. Maana ati wale huoshwa. Kunao bahthi hizo zimekuja, angalia kwenye mitandao Al-Fiqh al-Muasir, angalia eti kuna majibu fulani wametolewa, hawa sio wale waliotajwa na Mtume, hawa hawanajisishi. Kwa sababu gani? Ukimwambia go, yofanya nini? Wenda. Come, ati yuwaja. Ukimwacha mtoto ati yomshikia chupa. Hata kasuku zungumza sawa, hata yeye kwa nini kasuku zungumza sawa. Kwa hivyo si hoja ya kuwa mnyama amepata tatawur ya kuendelea ati huyu ashabadilika, la, ataendelea kuwajibu vile vile hata kamvesha madhahabu kwenye shingo. Kwa hivyo hakuna tofauti, ni vile vile wanazuoni walivyosema madhahab. Kama mfano madhhabu ya Imam Malik, ruhusa kukati na jibu, ruhusa waweza wana hukumu zao wenyewe. Ndio utaona waweza kumuona mwanachuoni mzima hata habari hana, hata jibu akiketi hapa hana shida, lakini wa Shafi'i huwezi kumuona. Na wamewekeana sharti katika masala, je, ikiwa ni mlinzi, akiwa ni mlinzi wawezekana. Wamewekeana sharti masala ya kuwinda na jibwa. Kuna watu huwinda na jibwa. Sasa zile hukumu zote na zitakuja masala ya jibwa mbele huko, masala ya wanyama tutazielezea. Hii bahthi ya kuwa majibwa wako tofauti ni bahthi imekuja tu na masala ya kizungu. Kweli wako tofauti, lakini hukumu zao watashika zile zile hukumu walizozitaja wana zuoni katika vitabu, kama masala ya kuwa maji maji ni, lakini usije kusema kuna jibwa ati si najisi. Kivipi? Ni msafi nini? Madamu ana mate utoa na ana ulimi ni najisi, kwa madhehebu ya nani? Ya Imamu Shafi'i kabisa. Na madhehebu mengine ambayo kwamba yako ni najisi, madhehebu mengine ambayo kwamba yameruhusu kushikwa, kukaa naye, kulelewa, kulinda nyumba, lakini jibu atabaki kuwa jibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia katika masala ya wanyama, na miongoni mwa wanyama ni paka, na paka tushamweleza. Paka wanazuoni wamemtoa, sema ikiwa mpaka ni mtu ambaye kwamba ni tawafu, wenyewe muita tawafu. Aweza sasa hivi akamshika mtu, sasa hivi akaenda akala, akajifutafuta tena kufuta na mtanga mwenyewe, akafutafuta na mtanga. Ni katika watu wanyama wenye ustaarabu. Akija hapo kamuona mweupe, ashakula na ashajifutafuta. Wanazuoni wakasema lau atakula najisi kisha aende zake kwa muda fulani mrefu, akirudi hataki kutia mdomo kwenye maji, hana shida, kwa sababu ya ile tabia yake apenda kujifuta futa.
Lakini asema akala najisi, akaondoka kwa muda mchache tu, yani ile kupiga kona amesharudi. Kwa hivyo ule muda utaukisia wewe mwenyewe, huu muda wenyewe kwambia kwenye vitabu utakisia, je, huu muda aliwahi kwenda mahali akajifuta futa, na tabia yake ni kujifuta futa. Masalan Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abi Huraira akasema kuwa an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama tahuru inai ahadikum, kutahirika chombo cha mmoja wenu, idha walagha fihi alkalbu, pindi atakaporamba ndani ya kile chombo mbwa, an yaghsilahu sab'a marrat, ni kukiosha kile chombo mara ngapi? Saba. Ulahunna biturabi, mmojawapo ni kwa mtanga. Ima ya kwanza wanazoona kwamba waweza kufanya ya kwanza kule na kwa mtanga, ama ya kabla ya mwisho. Wengine wamesema mara nane, mara nane, kwa sababu wasema tayari ishatajwa saba, kisha moja wapo ukiongeza na hiyo moja itakuwa nini? Nane. Lakini popote utakapoenda, iwe ni mwanzo katikati, haiwezi kuwa mwisho, sababu ikiwa mwisho utakuwa umetia mtanga, utaosha na nini? Kwa hivyo wanazuoni wanasema vovote utakapofanya, ima mchanga ni mwanzo ama ni osho la pili au la tatu, lakini halifiki la mwisho au kabla la akhir. Ndio hukumu ya mnyama atakapokuja kuramba katika chombo. Na watu wa zamani walikuwa wajua hizi hukumu. Zamani hata wale makhalifa viongozi waweza kumwona mtu ni qaidul jeshi, lakini ajua fiqh, ajua fiqh vizuri, au mwanamke utamwona ajua fiqh. Kama mfano ukisoma katika sharh ya Yaqut an-Nafis ya Shatiri, at-tariqatu al-haditha, ndio hivyo kitabu, utaona akizungumzia masala jibwa kuwa hukumu ya akiramba chombo na ukioshe mara saba. Watu wa kisa cha Al-Hajjaj na Abdul Malik ibn Marwan. Al-Hajjaj kama maarufu anavyojulikana alikuwa ni mtu jasha sana nini, hataki kujua yeye. Makosa makosa kidogo utapambana naye. Kama khutba yake ya Iraqi alipoambiwa aende kule, sema mimi naona kuna vichwa hapa vishaiva iva, wahana hasaduha, tayari maanake alitumwa kule aende akawasimamia Waislamu. Akifika tu asema mimi sitaki mchezo. Ile khutba ya kwanza alipopanda kwanza hakupanda yeye mwenyewe kama uso, alifinika nguo kwanza, ile sijulikane kama nani, ni Hajjaji ndo ametawalishwa Iraq. Alipopanda kwenye mimbari akaivua ile imama ile, akasema ule ubeti, ana ibn Jala wa tala'u athanaya mata adha al-imama tatarifuni. Akasema mimi mtoto wa bweha, mbwa mwitu sijui nani, mwenye kupanda kwenye majabali huko, nikivua hichi kilemba hapa mwajijua mimi nani. Watu walipomwona Hajjaji hakuna aliyotoka msikitini. Ushaona ile shekhe kusimama msikitini kwanza paka atangaze, jamani kidogo dakika zenu tusikie mawili machache. Hajjaji alikuwa hana hiyo. Hajjaji akisimama yeye hakuna mtu kutoka pale mlangoni, kila mmoja huwa ataka kusikia, lazima tumsikie. Maana ukipita mlangoni masala ni mengine, kesi nyingine. Basi hutuba ya kwanza tu aliwaambia, mimi nimeona vichwa, inni qad raaitu ru'usan qad ayna'at, zimeshaiva, yani vile vichwa vya watu yalikuwa viona kama matunda. Asema na naona na vimeiva, wahana hasaduha, tayari kuvuna hapa. Maana ukikosea. Sasa alikuwa ni mtu yani hapendi kudhalilishwa Hajjaji kabisa. Na katika kuoa kwake akaenda akamposa binti al-Muhallil Hind, akamposa na Hind naye ni Hind binti al-Muhalhil, watu wenye kizazi. Huwa al-Muhalhil ambao alizaa sijui watoto takriban 100 na wote wakawa ni waongozi wa jeshi, na miongoni mwa watoto wake ni Hind, panao na Hindi huyo. Sasa ni katika kabila zile ashraful qabail. Ushaona tabu ile ya kwenda kuposa sehemu, umeenda kujitia mwenyewe, yani wewe mwenyewe wajua hapa mimi. Unajua mambo mengine sisi mabarobaro hata tusiambiane pole, maana ni umwambie mtu alokutuma uingie, wewe mwenyewe wakujua pale. Kama mtu ndo rafiki yako mwambie kabisa, Saidi kama Saidi nenda kutafuta sehemu yangu najua hapa. Oh nini unaenda kutafuta mtu kwao, yatoka na gari, akirudi arudi na gari, akitaka kula lunch yuenda Barka, akitaka sijui chai asubuhi yuenda Cafe Point sijui wapi, sijui ni Coffee Point, Cafe Point sijui nini. Wewe umeenda kumtukua kisha walalamika. Hajaji akasema yeye si hajali, yeye pia ni akamposa Hind akamoa. Ikawa hawaelewani sababu Hajaji ana lugha ya juu na Hindi naye ana lugha ya juu, kwa sababu yeye ni mwanamke sayyida. Utanambia nini wewe na mimi ni Mwarabu asili?
Wewe mwenyewe kutoka kwenu huko Kisauni mwisho. Haya, ikawa mjadala mjadala kila siku. Yule akapeleka barua kwa Abdul Malik ibn Marwan. Hajjaji akamwata talaka ya kwanza, akamwata mpaka akamwacha tena. Abdul Malik ibn Marwan akapata habari kwa bwana yeye fanya nini, ameachwa. Akazungumza na ule Hindi, akamwambia mimi nitakuja kukuposa. Hindi akamwambia ruhusa, nipose. Lakini kabla hapo tayari Hajjaji ile hamu hajamaliza na yeye, maana talaka moja unajua waweza kurudi tu hapo hapo, hasira zikisha nje, ukirudi ndani umwambia nini, nimekuregea, maana utake usitake nimerudi. Yule Hindi akaandika mashairi, na Waarabu walikuwa waogopa kitu mashairi. Akaandika wama hindu illa muhratun arabiyatun salilatu afrasin tahallalaha baghlu fa in waladat baghlan fa in waladat muhran falillahi darruha wa in waladat baghlan fama anjaba alfahlu. Wama hindu, hakuwa huyu Hindi, mashairi ameandika illa muhratun arabiyatun, isipokuwa ni ule kifarasi kile kitoto cha Kiarabu. Ona farasi akiwa mtoto zile nywele zake zilivyo, asajisifu. Hakuwa Hindi isipokuwa ni farasi ule mwenyewe ule mtoto. Lakini tatizo ni katahallalaha baghlu, ameolewa na mbagaa. Watu wajua kwa Kiswahili wajua mbagaa ni nani? Mbagaa ni ule mwenye kuzalikana baina farasi na punda. Manake si farasi, manake shamtukana Hajjaji kwa hili jamaa si la asili hili. Manake mbagaa wenyewe wasema yuko juu ya punda chini ya farasi. Mbagaa huzalikana ima baba ni farasi mama ni punda, au baba ni punda mama ni farasi. Sasa Hindu ashasema yeye, wama hindun, hakuwa Hindi illa muhratun arabia, yeye ni kile kifarasi cha Kiarabu tena kidogo kidogo chenye nyele. Wama hindu illa muhratun arabiyatun salilatu afrasin, tena kizazi cha farasi hakuchanganya. Tahallalaha baghlun, lakini amehalalishwa na nani? Mbagaa. Sasa akasema ule Hindu katika mashairi, fa in waladat muhran, hu Hindi akizaa farasi pia naye wa asili, falillahi darruha, yani Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio amemjalia. Wa in waladat baghlan, akija jimbagaa kama ili jibangali limumoa, fama anjaba alfahlu, ulikuwa hafai, sio tena faa, alikuwa hafai. Yale mashairi bwana yakaingia mkononi kwa Hajjaji. Yalipoingia mkononi kwa Hajjaji, akamwita ule mtumishi wake, akaambia nenda kamwate kwa vilima vingapi? Viwili. Hajjaji alikuwa na maneno, na akiambia mwache kwa vilima viwili, akizidisha ule atakatwa shingo juu. Watu walikuwa muogopa Hajjaji. Akaambia nenda kamwache kwa vilima viwili. Fikiria wewe umetumwa na Hajjaji ndio kamwate ule mke kwa vilima viwili. Wao watunga lugha zote hapa. Nitapata vipi vilima viwili vya kumwacha huyo? Wewe uzoze ni anti talib. Ule akaenda pale akambeba na Hajjaji, amesikia haya mashairi na akwambia kunti fabinti, yani kunti ulikuwa ni mke, fabinti sasa umepambanuka ushaachwa. Yule mwanamke mjeuri yajua kujibu bwana, wanawake wajisikia wale. Akamwambia kunna wa mafarihna, yani maana tulikuwa lakini siku furaha. Wabinna tumepukana, wa ma nadimna, wala sikujuta. Ya Hajjaji afikiri kama atafanya nini? Atajuta. Baada hapo Abdul Malik bin Marwan ndo khalifa, Hajjaji ni mfanyikazi wake tu huyu, akapata habari leo ugomvi, akachukua akateka advantage ya Hindi yule bwana, ule jamaa si size yake, hata nimtukue mimi. Hasa katika kumtukua yeye, Hindi akataka kumdhalilisha Hajjaji kwanza. Akamwambia mimi kama utaka niletwe mimi, nitaka umwamrishe huyu huyu mfanyikazi wako anichukue yeye kwa hauda jilila, yeye ndo kama mtumwa wangu, na Hajjaji hapendi. Sasa alipokwenda kumnini kwanza kumtaka Abdul Malik bin Marwan, Hindi akabidi kumua Hajjaji tena, maana yule mtumwa ni Hajjaji ndio peleka zile barua, ni mtumwa wake tu, ule ni mfanyikazi wake tuseme, yuko katika nini yake chini ya uongozi. Yule Hindi alipopata barua kwa Abdul Malik bin Marwan yamtaka, akamwambia Hajjaji, nataka kukupa ujumbe umpelekee. Ujumbe gani? Akamwambia mwambie innal inaa qad walaghaha alqalbu, walaghahu alqalbu. Sikia maneno. Kisha yompa Hajjaji. Hajjaji akuja bwana Abdul Malik bin Marwan yakutaka, ndo haya masala leo. Innal inaa qad walaghaha alqalbu, chombo kimerambwa na mbwa. Manake Hajjaji ni mbwa, silikuwa amemoa. Hajjaji naye hawezi kufanya kitu, tabidi apeleke nini? Apeleke salamu. Chombo kumbe kimetumika.
Akipeleka na Abdul Malik bin Marwan ni mtu ni khalifa lakini ajua fiqh, sio? Akamwandikia akamwambia Hajjaji, mpeleke hii barua na mimi namjibu. Akamwambia ighsiliha sab'an yahillu isti'maluha, kioshe mara saba chaweza kutumika. Ule naye akienda akafahamu kwa huyu yani yanitaka bado, lakini lengo si kumwambia masala ya chombo sijui nini, lengo yani kumwambia mimi nilikuwa nimeolewa na hili zuka jibwa hili, na Hajjaji hawezi kufanya lolote. Ikabidi amchukue amtie kwenye haudaji ampeleke kule. Kisha ule Hind madharau akachukua, kama tuseme kwa sasa uchukue shilingi 10 uitupe, kisha umwambie mtu hebu niokote na mimi dala langu. Mtu akwambia si dala bana, ni shilingi ngapi? Ni shilingi 10. Wewe umetupa shilingi ngapi? Shilingi 10. Kisha umwambie mtu niokote na mimi hilo dala langu. Ule mtu akichukua lazima atakwambia nini? Si dala bana, umeangusha 10. Basi Hind katikati ya msafara yomchemsha tu Hajjaji, ajua hawezi kumfanya lolote. Akachukua ile dirham akaiangusha. Kisha akamwambia Hajjaji, hebu niokotee hiyo dinari yangu. Dinara, Hajjaji akamwambia si dinari ni dirham. Akamwambia alhamdulillah alladhi abdala ad-dinara dirhama. Shukuru Mungu ambaye kwamba dirham ametubadilisha dinari. Yani maana yake Hajjaji ni dala, ule Abdul Malik bin Marwan ni 10. Umeona sio? Sasa shahidi katika hii nini ni kuwa paka wanawake walikuwa wajua ahkamu za nini? Za kifiqhi. Kifupi tu mate Hajjaji sijui alikuwaje, maana yake Hajjaji ni mtu hujisikia. Lakini alibidi aridhie tu, akampeleka kule na Abdul Malik bin Marwan ndo akamchukua. Walijibishana mambo mingi kwa mashairi njiani sijui nini nini. Lakini shahidi ni kuonesha mpaka wanawake wa zama zile walikuwa hizi hukumu wafanya nini? Wazijua. Leo ndio kumwambia mwanamke wa kisasa hukumu ya kuoga sijui kwa chombo kimoja nini, atajua wapi? Masaa 24 yuko kwenye TikTok. Sijui ngoma mpya imetoka, sijui harusi ya nani tutavaa nguo na gani, harusi hii tutavaa nguo hii, nguo hii ukichanganya na hii utachekwa kwa sababu ulivaa harusi hii. Ndio wanawake walivyo sasa hivi. Lakini mwanamke wa zamani, huyu mwanamke tu yuko nyumbani yajua innal inaa qad walaghaha alkalb. Yule naye yajua mwanamume akamwambia ighsiliha sab'an yahillu isti'maluha. Hivyo. Lakini leo ukiniletea mimi ghafla ujumbe kama huu, nitauangalia tu, hata sijui hata nijibu nini. Mletee barobaro. Hivi mimi kama barobaro mpatane na mwanamke mwenye kujua hukumu kama hivyo na Kiarabu, nishakwama. Lakini onyesha wanawake wa zamani walikuwa wajua hizi ahkamu na makhalifa pia wajua. Sasa hadithi ya leo asema tahuru inai ahadikum, kutahirika chombo cha mmoja wenu, idha walagha fihi alkalbu, wakati mbwa atakavokiramba, an yaghsilahu sab'a marrat, nikiosha mara ngapi? Mara saba. Ulahunna biturabi, mmoja wapo ni kwa mchanga. Ina maana mchanga wenyewe pia uwe ni tahur, sio mchanga ambao kwamba huwezi kutahirisha. Yani uwe ni mchanga ambao kwamba waweza kutayamamu nao, ndio mchanga ambao kwamba waweza kutumia kufanya nini? Kutahirishia hichi chombo. Siku hizi mambo yamebadilika, pana vitu vimeingia, sabuni sabuni hizi za watu wa zamani wakitumia mharita, kama huko Lamu huko ndio mharita. Umeona sasa, kuna mti fulani ukitoa mapovu, kuna mti fulani watu ukata utoa mapovu, iko sasa hii imepotea, lakini watu wa zamani huko wakitumia. Ama madhehebu mengine hivi vitu vya kuoshea oshea wamevikubali, kama madhehebu ya Abu Hanifa hivi vitu vilioingia ingia vya kuoshea oshea amevikubali. Sisi kwenye Imam Shafi huko ndo kumebanwa banwa sana, lakini kwa Imam Abu Hanifa yeye amezikubali. Naona hadithi tutaiacha hapa ili wiki ijayo insha Allah Mwenyezi Mungu akituweka hai na uzima tuweze kuiendelea na tuifafanue zaidi. Mwenyezi Mungu atujalie alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Mtu kama ana swali insha Allah aweza kuuliza, ima kwenye mada au nje ya mada. Ikiwa twajua tutakujibu, kama sijui nitakwambia sijui, na mimi nitaenda kuangalia, utakuwa umenipa faida mimi.
Katika hadithi hiyo amesema an yaghsilahu sab'a marratin ulahunna biturabi, ukasema ima ya kwanza ama ya pili kabla ya mwisho. Yani, na hiyo hapo chini sijui kama ulikuwa umeisoma,
Falyuriqhu
Ukhrahunna au ulahunna biturab. Yani hapo ni ukhrahunna mwisho, yamaanisha mwisho ama mwisho ile ya pili na nyingine.
Ukhra ni nyingine. Nyingine.
Asante.
Umefahamu sio? Nyingine. Ukhra maana yake nyingine, si ya mwisho. Kwa sababu gani useme ya mwisho haiwezekani? Mfano wewe umeambiwa haya maosho yenyewe kisheria ni saba. Chagua moja uoshe na mchanga katika hayo maosho saba. Sasa wewe utaenda utakavyoenda, lakini kabla ya mwisho ndio faa ufanye nini? Utie mchanga. Maana yake angalau osho la tano ama la sita utie mchanga, la saba utie yale maji. Sasa ukipitisha itakuwa tayari yale maosho yaliyotajwa masaba itakuwa yamepita. Haina shida. Iko riwaya utaona mbele hapa kuna wengine wamesema 8, wengine.
Katika hukumu ya sijatu sahwi kuna zile mbili ambazo zilizoeleka kwa Imam Shafi'i watalia sijda mbili kabla ya salamu, na kwa Imam Hanafi baada ya salamu. Je, kunao hukumu ambayo baada ya salamu ndio baada ya salamu zote mbili, yani ndio usujudu sijatu sahwi zote?
Kaida ya sijidatu sahwi ni kaida na dhabit sijidatu sahwi katika swala mzima, tendo la swala zima, kila ambacho kwamba kusudi yake hakivunji swala utapiga sijidatu sahwi. Kila ambacho kwamba kusudi yake hakiharibu swala. Shika kaida vizuri. Unajua kuna mambo ukifanya kusudi swala huharibika. Pana mambo ambayo kwamba ukifanya kusahau haiharibiki, lakini ile nguzo utaileta. Kisha pana mambo hata kusudi yake pia hayavundi, hata kusudi yake hayaharibu swala. Sasa kila jambo ambalo kwamba kusudi yake haivunji swala, ukifanya utafanya utanini? Sijida sahwi. Naam. Naam.
Kwa Imam Hanafi baada ya salamu moja ndio utasujudu sijatu sahwi, na kwa Imam Shafi'i kabla ya salamu. Nasema je, kuna hukumu baada ya kutoa salamu zote mbili, kulia na kushoto,
Iko baada ya kutoa zote mbili pia kusujudu iko.
Je, hiyo hukumu ni kuwa maanake leo kumetokea katika swala mtu amezidisha rakaa. Sasa katika kueleza akasema kuna kauli asema ukizidisha rakaa sijatu sahwi utaileta baada ya kuleta salamu zote mbili.
Yaani wewe umezidisha rakaa ya tano.
Anasema hiyo hukumu ya kuleta sijatu sahwi baada ya kutoa salamu zote mbili ndio utaleta sijatu sahwi baada ya kuleta salamu zote mbili ndio utasujudu sijatu sahwi. Lakini kama ni swala ya rakaa nne ukaswali rakaa tatu, sijatu sahwi utaileta kabla ya kutoa salamu,
Kwanza kuswali rakaa tatu wewe utainuka utailipa.
lazima utaongeza moja, utakamilisha
Kisha utafanya nini? Sasa sijakuelewa sasa hiyo
sasa. Yani hukumu iko baada ya salamu zote mbili kuleta sijatu sahwi,
ndio nakwambia panao sehemu. Maana mimi nilivyofahamu mimi, je, yawezekana kuwa panao baada ya mtu kupiga salamu zote mbili kisha ndo akapiga sijatu sawa? Nimekwambia iko.
Sasa huyu jamaa ameeleza kuwa ukipunguza, ukikosa kwa kupunguza wapiga kabla ya salamu, lakini ukiongeza rakaa wapiga baada ya salamu. Ndio maelezo yake aliyosema jamaa.
Hiyo sina uhakika nao, sijui. Yaani kuwa kama ni kitu kupunguza wapiga kabla ya salamu, kama ni kitu kuongeza wapiga baada.
lakini iko hukumu kwa
Iko ya kupiga baada ya salamu zote mbili.
kwa kauli.
Sijui kauli nani, lakini iko katika maimamu takuangalia, lakini nishaona kabisa kupiga salamu mbili kisha baadaye ukapiga sijda sana wengine. Lakini hiyo ya kupunguza, ukiwa ukipunguza utapiga ukiongeza utapiga hiyo sijaiona kusema kweli, sijui. Inawezekana kwa iko. Na
Asalamu alaykum.
salamu.
Mimi kwa nauliza pale katika swala kuna sometimes imam atasoma sura fulani, kuna ile alama ya kusujudu, atakana msujudu hata kama haijafika time ya sijda. Nataka kujua pale mkisujudu wasema nini, wasoma nini?
Kuna dua nyingi, lakini subhana man la yaslu wa la yanamu au khasha laka sam'i wa basari. Pana dua nyingi ambazo kwamba zimepokewa. Tahdidan sijui ni dua gani, lakini panao hii sema khashat laka sam'i wa basari wa mukhi.
Taadhini mimi.
Na dua hiyo ambayo kwamba usema, ama wengine wasema subhana man la yashu wala yanamu, wengine wasema nikupatiliza kusoma dua yoyote ambayo kwamba wewe wataka katika ile sijida. Bali wengine wasema ni uzuri haswa uombe lile jambo ambalo kwamba wewe wataka. Naam. Ama wataka dua tahdidan, sababu mimi naomba lile ambalo kwamba nataka. Labda kuna mzee ambaye kwamba ajua kwa dua maalum ya
Naam, asalamu alaykum. Mimi nilikuwa nauliza wakati wa kujisafisha najisi ya mbwa unaweza kutumia mtanga kama badala ya sabuni, sabuni badala ya mchanga?
Ndio nimesema madhhabu ya Abu Hanifa wameruhusu kutumia hivi vitu, lakini madhhabu ya Shafi kidogo kuna mikazo.
Naam. Je, kama uko London juu ya sakafu uko ghorofa ya 10 na kuna mtanga karibu?
Kama uko London juu ya sakafu gorofa ya 10 tosha ya 10, wewe tupande tena. Manake tuko uko mahali ambapo kwamba hakuna hiyo nini, waweza kutumia hivyo vitu, ni dharura waweza. Unajua dini pia waweza kuwa umeshikika kama hivyo unavyosema, uko sehemu ambapo kwamba mtanga hakuna, utakitua kitu ambacho kwamba cha makamu ya mchanga hakuna, kipatikana, yani hakuna kitu chochote, waweza ukatumia hivyo vitu ambavyo kwamba kwa madhhabu ya Imam Abu Hanifa vimetumika, ikiwa lakini hakuna njia nyingine ni lazima hivyo, ikiwa hakuna njia nyingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Yangu ni faida tu kuhusu mbwa. Nilikuwa bara mahali ni nyumbani, kulikuwa na mbwa wa gada wa kutunza, na wakati huo huo kulikuwa na kuku wakifugwa. Siku moja yule mbwa akaja akamshika kuku, yule mfanyikazi akaniita mbio, nikaenda kamwai yule kuku yuko mzima, nikamchinja. Kamwambia yule mfanyikazi, mtoe manyoya haya. Kamtoa, lakini bahati mbaya yule mbwa kaa zile tundu nne ya meno yake yale ikawa ametoboa tundu. Kamwambia yule mfanyikazi, hebu tia maji ya moto tumtoe manyoya. Katoa manyoya kwenye zile tundu nne, kaona vijibuu hivi vidogo chakari vibuu kila tundu. Kafanya maji ya moto kabisa, katia kwenye zile tundu, wale wadudu hawakufa. Kamwambia yule mfanyikazi, huyu ni riski yake mpe. Tukajua hii kuna mchanga una siri yake katika kusafisha ya mbwa.
Ni hatari, ni hatari sana. Na sasa hiyo taka ni nasiha kwa sisi mabarobaro kwamba kuna jibwa sijui ya kwa kizungu sijui kuna papi kwamba usijibwa, ajue kuwa ugonjwa ni ugonjwa tu. Tena hawa wa kizungu tolewa majina, ufai kumwita jibwa, wana majina kabisa, jina la mtu kabisa mtu. Lakini madamu kuna madhara fulani, hata wanazuoni wameelezea madhara ambayo kwamba yako katika mate yake, katika nini yake. Maanake sheria ikitukataza kitu tayari huwa kuna hikma yake, iwe ni nguruwe, iwe ni jibwa, nini. Lakini hizi hapa kwamba nimesema ni fiqh ya kisasa imeingia, iko baadhi ya watu watofautisha kwamba sijui yategemea, sijui mbwa ni msafi, sijui waogeshwa, sijui yafanywa nini, sijui huu mwenyewe huwa mtaani auzwa shilingi 3000, kuna jibu afika paka laki. Hiyo hana shida. Naam, naam. Kumbandika jina la binadamu haina shida, haina shida, lakini sema kitu kimoja, kuwa ni madhambi haina shida. Sema kama haina makosa kwenye sheria kumpa jina, haina makosa. Sema tu hufika ikawa kama mfano panao mtu alimpa jina mnyama lakini lile jina likawa jina kubwa. Kuna mwanachuoni akamuuliza, hivi kweli wewe ukiangalia hu mnyama waweza kumuita? Msema kwa majibu pia wapewa majina sio? Kaka akamuita Muhammad. Akamwambia, hivi kweli kwa moyo wako wewe waweza kumuita hilo jina wewe? Akarudi nyuma. Sasa lakini kisheria kumpa kama mnyama kwa sababu jibwa madhehebu mengine jibwa yuko sawa, ndio nasema madhehebu ya Imam Malik jibwa wao hutumia majumbani kwao, hata habari hawana, si kama Shafi.
Majina fulani yana taathiri fulani. Angalia.
Sasa inshallah jamani, kwa afwan, Allah tuadhini, haina shida, tuadhini sasa.
Mwacheni, mwacheni.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.